Hapo ndipo Yusufu alipotazama vizuri fukwe za bahari ile, huku akifikiria, mbona sielewi hapa, ni nini kinachoendelea? Mara Yusufu akakumbuka kuwa usiku wa jana, wakati akiwa chumbani kwake anamalizia kujiandaa kwa ajili ya kwenda ukumbini katika send off party ya Jeni, alisikia sauti ya mtu akitembea sebuleni. Na alipotoka kule chumbani kwenda sebuleni kujua ni nani amefika, ndipo ghafla taa zote zilizimwa pale sebuleni bila kumuona aliyezima taa hizo. Hivyo Yusufu alikimbilia kwenye ngazi ili apande gorofani, lakini kwa bahati mbaya aliteleza na kudondoka chini. Kuanzia pale hakuelewa chochote kilichokuwa kinaendelea. Baada ya Dr. Yusufu kukumbuka hivyo, ndipo akarudi tena ndani ya chumba kile cha hoteli, akaanza kufungua makabati na drawer, akakuta kuwa zote zimefungwa, hali iliyomfanya azidi kuchanganyikiwa. Akatoka tena kwenye kibaraza huku akifikiria, mbona kama sipo Dar es Salaam hapa eh? Haya mazingira sio Dar es Salaam kabisa, sijui hata ni kwa mkoa gani hapa. See. Dr. Yusufu akarudi tena ndani ya chumba kile huku akisema kwa kuchanganyikiwa, Jeni wangu, Jeni wangu, Mungu wangu, Jeni wangu, sijui hata yani sijaenda ukumbini. Mungu wangu, Jeni atanielewa kweli mimi? Nani anafanya haya yote? Kwa nini? Muda huo Sara akawa ndo amefumbua macho kutoka usingizini, akamwona mume wake Mr. Jerry amekaa kitandani, anaonekana kuwa mbali kimawazo. Hivyo Sara alinyanyuka na kuanza kumsalimia mume wake, kisha akasema.
Mume wangu, tangu jana ulipofika hapa unaonekana kuwa hauko sawa. Na uliponipigia simu uliniambia kwamba utakapofika nyumbani kuna kitu utaniambia, ila baada ya kufika hapa hatukuweza tena kuongea chochote. Kuna nini kinachoendelea?
Mr. Jerry akasema, nadhani kabla sijakuoa nilishakueleza kila kitu kuhusu maisha yangu ya nyuma, jinsi nilivyokuwa naishi huko Tanzania. Sasa jana ni kama bahati, wakati mimi na Queen tunatoka nje ya airport, nilikutana na mdogo wangu akiwa pamoja na mke wangu, pia mtoto wangu wa kwanza. Sara akasema.
Hapo rekebisha kauli mume wangu. Yule sio mke wako tena kwa mujibu wa dini na hata sheria, kwa sababu wewe umeshafunga ndoa na mimi pia, ni miaka mingi imepita, haukuwa naye karibu kwa lolote yule mwanamke.
Mr. Jerry akasema, naelewa hilo mke wangu, ila cha msingi nilichotaka kukuambia hapa ni kwamba nahitaji nikawachukua watoto wangu ili tuwalee hapa pamoja. Sara akajibu haraka haraka.
Sasa hilo ni la kuniomba kweli mume wangu? Ha? Hilo ni la kunijulisha tu kwamba mke wangu nitakwenda kuwachukua watoto niwalete hapa tuwalee pamoja, sio jambo baya, kwa sababu familia yetu itazidi kukua. Ukiwaleta watoto wako akija kujumuika na binti yangu tunakuwa na watoto watatu. Hilo limepita bila pingamizi mume wangu.
Mr. Jerry akamtazama Sara usoni huku akitabasamu, kisha akambusu kwenye paji la uso, alafu akamkumbatia huku akimwambia, sasa basi, nahitaji nikaonane nao leo asubuhi hii ili niwachukue watoto wangu. Sara akamjibu.
Sawa mume wangu, mimi mwenyewe najiandaa leo, nataka nikaripoti ofisini.
Baada ya hapo Mr. Jerry alinyanyuka na kuingia bafuni kuoga.
Huku Sara akachukua simu yake na kumpigia Dr. Gerard. Muda huo Dr. Gerard akawa ndo anafunga mlango wa nyumbani kwake, hivyo alitoa simu mfukoni na kutazama. Alipoona anampigia ni Sara, akaamua kutopokea. Moja kwa moja alikwenda kuingia kwenye gari lake na kuanza safari ya kuelekea Muhimbili hospitali. Muda huo mitaa Mwananyamala, Yusha na Mariamu wakawa wanatoka nje, huku Yusha akisema, sasa mke wangu, acha mimi ni. Kabla Yusha hajamaliza kuongea, mara simu yake ikaanza kuita, akiwa anapigiwa na bosi wake Babra. Yusha alipokea simu, wakasalimiana, alafu Babra akasema.
Yusha, nakuachia ofisi leo, tafadhali naomba ufike pale mapema na usimamie kila kitu kiende kama kinavyotakiwa kwenda. Mimi sitaweza kufika kwa sababu namuuguza mdogo wangu, alipata ajali jana usiku. Kwa hiyo nauguza.
Yusha akasema, haina shida madam, mtafanya hivyo. Pia pole kwa kuuguza. Kisha wawili hao waliagana na kila mmoja akakata simu. Ndipo Yusha akamwambia Mariamu, bosi wangu ananiambia anamuuguza mdogo wake, kwa hiyo kaniachia ofisi. Sasa basi mimi ninawahi nyumbani nikajiandae haraka nikimbilie kazini. Chochote kitakachokuwa kinaendelea naomba unijulishe. Sawa mke wangu? Mariamu akamjibu.
Sawa mume wangu, sijali kuhusu hilo.
Alafu akaagana kwa kila mmoja kumbusu mwenzake. Ndipo Yusha akaingia kwenye gari na kuondoka, huku Mariamu akarudi ndani. Yusha akafika mpaka nyumbani kwake, akajiandaa haraka, na aliporudi tena ndani ya gari ndipo akapokea ujumbe mfupi wa maneno kutoka kwa Madam Safina ukiwa umeandikwa.
Baby, nyumbani kuna msiba, Chris amefariki.
Taarifa hiyo ilimshtua sana Yusha kutokana na kuwa siku ya jana wamerudi naye pamoja kutoka Zanzibar mpaka jijini Dar es Salaam ambako waliachana airport. Yusha akaamua kutoka pale nyumbani kwake moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Madam Safina. Akakuta wazazi wa Chris wakiwa ndo wanafika. Hivyo huzuni imetawala mahali pale, kila mmoja akiwa anamlilia Chris. Yusha akampa pole Madam Safina pamoja na wafiwa wengine wote waliowakuta mahali pale. Na baada ya kufanya hivyo ndipo akaondoka kuelekea ofisini. Muda huo Joseph akawa ndo anatoka chumbani kwake moja kwa moja akaenda jikoni ambako alishtuka kumkuta Bi Fatuma ameshika dumu la mafuta anataka kumimina juu ya jiko la umeme. Ikabidi Joseph akimbilie kukamata lile dumu huku akisema, "Oh mama, sio hivyo." Bi Fatuma akaachilia dumu huku akisema kwa mshtuko.
Hey, kumbe hamweki mafuta sasa jamani.
Joseph akaweka dumu pembeni huku akisema, hatuweki mafuta mama, hili ni jiko la umeme wala sio la mafuta. Bi Fatuma akashusha pumzi na kusema.
Basi samahani mwanangu, maana nimejaribu kuwasha jiko la gesi nikaona haliwaki. Nikadhani basi hili litakuwa ni jiko la mafuta, sikujua kama kuna majiko ya umeme mwanangu.
Joseph akamsalimia Bi Fatuma kwa kumwamkia. Mara Mr. Othman akafika pale huku akisema, kabla ya salamu naomba ukamwite mkeo tuongee sasa hivi.
Hatujapata usingizi watu kabisa usiku wa leo kwa sababu tuna madukuduku moyoni. Kwa hiyo naomba ukamwite mkeo haraka sana tuzungumze kabla mambo mengine yote hayajaendelea humu ndani siku ya leo. Bi Fatuma akashusha pumzi na kusema kwa unyonge sana,
Yaani Baba Joseph ni aibu. Huyu mtoto hajarudi. Nimemsubiri hapo sebuleni hadi asubuhi, Mungu wangu. Ana. Kia Mungu.
Mr. Othman akasema, sasa hii ni dhahiri, yani inadhihirisha kabisa kuwa huyu mwanamke ni nyoka, hafai hata kidogo. Yaani hili jambo mama alifanya kwa siku hii ambayo siku moja tu sisi tumefika hapa tumelala, ni dhahiri kuwa mwanangu utakuwa unapitia zaidi ya haya. Na hili tu limetokea kwa sababu sijajua ni nini ambacho. Sikiliza mwanangu, huyu mwanamke hakufai. Haiwezekani mwanamke ulale nje ya nyumba yako na mumeo haujampa taarifa. Mwanangu, hapo mke hauna cha kufanya. Mimi nachoona hapa ni bora utoe taraka. Hakufai huyo mwanamke, analaje nje ya nyumba bila wewe taarifa kukupa? Toa talaka mwanangu. Yaani hapa hakuna cha ziada, hakuna cha kujadili tena, toa taraka. Bi Fatuma akainamisha uso chini na kusema kwa huzuni kubwa.
Ana ananidhalilisha mimi jamani. Mwanangu sikumfundisha hivi mimi. Haya mambo amejifunzia wapi? Mbona hata enzi za baba yao wakati yuko hai mimi sijawahi kufanya hivi? Eh? Mtoto ananivua nguo mimi huyu jamani. Kweli? Mke wa mtu unalala nje hadi asubuhi. Mwanangu ananivua nguo mimi mwenzenu. Ananivua nguo Ana.
Bi Fatuma akajifunika kanga usoni na kuanza kulia. Sugar Mama